Kwa leo main character wetu atakuwa ni Samson. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama ambavyo tunajua, Samson aliitwa na Mungu kwenye level ya familia, lakini pia aliitwa na Mungu kwenye level ya nchi. Kwa na wewe pia najua umeitwa kwenye level ya familia, lakini pia kuna wengine wameitwa kwenye level ya nchi. Sasa tutaenda kuangalia ni vitu gani ambavyo vilimpa shida Samson mpaka akashindwa kufikia ile hali ambayo Mungu ameidhamiria. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kitabu cha Waamuzi mlango wa 13 mstari wa 2.
Palikuwa na mtu mmoja wa Sora, wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto.
Biblia inamtaja kwamba baba wa Samson alikuwa ni Manoa, lakini haimuongelei msichana, inamtaja msichana kuwa tasa. Inamtaja baba wa Manoa, baba wa Samson kwamba alikuwa anaitwa Manoa, lakini hawamtaji jina lake huyu mwanamke. Na kwenye jamii yetu ndo hivyo hivyo jinsi ilivyo. Ukionekana wanakuambia unamjua yule tasa yule. Kwa mfano mimi nilikuwa nikionekana yule kibonge yule, au unamjua yule pastor kibonge yule. Nilikuwa nasifika kwa hiyo tabia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi mtaniita role model hata sijui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu akusaidie usiitwe kwa hicho kiambishi chako. Mungu akusaidie ukaitwe kwa jina lako mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Nisome mstari wa 3 na wa 4.
Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke, akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi.
Na mstari wa 5.
Mstari wa 5. Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti.
Bwana Yesu asifiwe. Tasoma ule mstari wa 3 mpaka wa 5. Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa, hauzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume. Basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo. Ukianza kumwangalia mama Samson unaweza kuelewa kwamba alikuwa anapiga nini na kutafakarisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anapiga nini? Kileo. Sasa malaika asingekuja na neno kwamba usipige kileo, kama alikuwa anaona mtu hawezi kupiga kileo. Kwa maana yake alikuwa anapiga ka kileo kidogo. Akamwambia, jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najis. Mstari wa 5 anasema, kwani tazama, utachukua mimba, utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na Wafilisti. Hiyo ni amri ya kwanza aliyoipewa mamake na Samson.
Kwa sababu huyo mtoto ameshakuwa mnadhiri toka akiwa tumboni kwa mama yake. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa, usimpitishe wembe kwenye kichwa chake. Manake ni nini? Manake wingi wa nywele zake ni wingi wa baraka zake. Wingi wa nywele zake ni wingi wa baraka zake. Sasa unaona kitu anasema, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu na toka tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Ukimsoma mamake na Samson, hii ndo message ambayo alipewa. Atakuwa mnadhiri, sio kamnyoa mtoto, kupitisha wembe kichwani kwake. Lakini kuna kitu kimoja ambacho alipewa. Biblia inasema naye ataanza kuwaokoa Waisraeli na mikono ya Wafilisti. Kwa maana yake ni nini? Maana yake Samsoni atakapokuja kuwa amezaliwa, Biblia inasema yeye ataanza kuwaokoa, sio atamaliza. Sio, umeelewa? Kwa hiyo maana watu wengi wanaosema Samsoni alipata premature death sio kweli. Kwa sababu Biblia inasema yeye ataanza kuwaokoa. Kwa mwanzoni ataanza yeye kuwaokoa. Lakini huyu malaika hakuongelea nini kitatokea. Malaika hajamwambia kwamba kuna habari ya kina Delila, hajasema. Lakini anamwambia kwamba yeye ataanza kuwaokoa wana wa Israeli kutoka kwa Wafilisti. Sasa angalia jinsi wakina mama walivyo. So mstari wa 7. Huyu mama wakati anaenda kumwambia Manoa, hakumwambia kwamba huyu mtoto ataanza kuokoa, hajamwambia. Nisome mstari wa 7.
Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mama Manoa. Huyu ni mamake na Samson, anamwambia Manoa. Lakini hamwambii kwamba Samsoni ataanza kuwatoa. Hamwambii hilo. Kwa kuna watu wawili. Mtu wa kwanza ni Manoa, yeye anajua Samsoni ataanza na atamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mama yake na Samson, yeye anajua kabisa kwamba Samson ataanza, lakini nini kitatokea hajaambiwa. Ndio maana ni vizuri sana akina baba mwe mnawauliza sana wake zenu, malaika amesemaje? Una uhakika? Hebu weza kunisimulia kuanzia mwanzo mpaka mwishoni. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia hata kina baba wanaweza kuwa hivyo hivyo. Hilo siliongelee sana. Tusome kitabu cha Waamuzi mlango ule wa 16. Sasa Wafilisti wakaamua kumfuata Delila ili waweze kumwelezea namna ambavyo wanamtaka Samson. Mstari wa 16.
Kitabu cha Waamuzi mlango wa 16 mstari wa 5. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakamwambia, mbembeleze, upate kujua asili ya nguvu zake nyingi, na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa. Nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafikiria inawezekana kabisa Delila alikuwa Mchaga. Naongea kwa sababu Wachaga wako wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walienda na dau, hawakwenda mikono mitupu. Lakini pia nilikuwa najiuliza sana, kwa sababu Biblia inasema nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi. Ni Kama unajiuliza huyu Samson alikuwaje? Kwa sababu nilikuwa najiuliza kama Sunday school alivyokuwa anatufundisha zamani, Samson alikuwa ni mtu mwenye misuli. Si mnakumbuka? Kama Samson angekuwa ni mtu mwenye misuli, hili swali lisingeulizwa. Biblia inasema asili ya nguvu zake nyingi. Kama asili ingekuwa ni misuli yake, tungekuwa tuna shida na hiyo misuli yake. Lakini inamaanisha kwamba Samsoni alikuwa ni mtu wa kawaida kabisa. Sasa nitakutumia leo kama Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ungekuwa unasoma kipindi hicho kama ungekuwa labda ndio kipindi hicho ndio Sunday school. Wewe ungeulizwa Samson ni nani, ungesema nani? Umeona? Kwa sababu picha zilikuwa zinatudanganya sana kwamba Samson alikuwa ni mtu mwenye misuli sio kwa kawaida. Lakini Samson alikuwa ni mtu ambaye hana muscles kabisa. Ndio maana wakatamani kujua asili ya nguvu zake nyingi ni nini. Kwa hiyo wakamfuata Delila na kuanza kumpaswedi, hebu tueleze siri ya nguvu zake. Unajua, katika maisha yetu ya kiroho, kila mtu unakuwa na chanzo cha nguvu zako unapozipata. Kuna watu wengine chanzo chao ni maombi. Fanya vitu vyote, lakini ukimpa nafasi ya kuomba ataomba kweli kweli. Kuna watu wengine chanzo chao ni neno. Kwenye kuomba ataomba kawaida, lakini ukifika muda wa kusoma neno atasoma kweli kweli. Na nguvu za giza zinajua kwamba huyu chanzo chake ni neno. Kuna watu wengine hapa, ukija Jumapili ukitoka ndio sasa huyu jamaa kaingia tena Jumapili. Maana chanzo chako cha nguvu zako wewe ni Jumapili tu. Hauna muda wa kusoma neno, hauna muda wa maombi. Sasa kitu ambacho shetani anakifanya, kama wewe muda wako ni kuja tu kwenye neno, ni kuja tu kwenye ibada, watatafuta namna ya kukuondoa kwenye ibada. Kwa sababu wakishakuondoa kwenye ibada, wameshajua siri ya nguvu zako ni nini. Shangaa umekuja kwenye ibada, una rafiki yako mzuri sana, unakaa naye pembeni kila siku, niweke siti, anakuwekea. Alafu ghafla bin vu, unashangaa rafiki yako anakusema. Naenda Jumapili ya kwanza, unajiuliza hivi kwa nini ananisema lakini. Unaenda Jumapili ya pili, Jumapili ya pili ya tatu unasema siendi tena kanisani. Wanakuwa wamesha kutight kwenye ile eneo. Kwa sababu unajua siri yako ni kuja kwenye ibada. Lakini mwingine ni neno la Mungu tu. Kitu ambacho kinatokea, wanaamua kukupa usingizi. Naona watu mnatabasamu. Wanaamua kukupa usingizi. Ukishika neno la Mungu unasinzia. Utafikiri kama wale mateja wale. Yeah. Ukija kushtuka unasema amina. Lakini ukiingia kwenye social media, ukiingia Instagram unakuwa active. Ukiingia Facebook unakuwa active, TikTok unakuwa active. Lakini ukirudi ukasoma neno unasinzia. Wanajua huyu tunampiga kwenye eneo la neno. Vitu vingine tunamwacha, lakini kwenye eneo la neno. Kuna wengine ilikuwa unaamka saa 8 unaomba mpaka saa 9, au unaweka na alarm kabisa. Ikiita tu umenyanyuka, umefanya maombi yako, fika saa 9 au saa 10 umemaliza. Lakini nafika sehemu alarm inaita, Kwanza ikiwa hapo umezima. Unaamka unasema ngoja niweke alarm mbali. Sitaki kuweka hapa karibu. Nataka niweke mbali, nikiamka mpaka niende pale nitakuwa tayari niko active. Unalala, alarm inaita, unaicheki. Unaenda mpaka pale. Unasema ngoja niizime kidogo. Alafu baada ya nusu saa naamka, hamna, ndio imetoka. Wanatafuta chanzo chako ni nini? Walimfuata Delila kusema tueleze chanzo cha nguvu zake ni nini? Maana lazima huyu mtu ana chanzo chake. Tunachotaka kukifahamu sisi ni chanzo cha nguvu zake ni nini. Biblia inasema na jinsi tutakavyoweza kumshinda. Manake walikuwa wanashindana naye kwenye kila eneo. Sasa watafanyaje ili waweze kumshinda? Wakaamua kumtumia Delila. Na kitu cha mwisho anasema ili tuweze kumfunga na kumtesa. Ili waweze kumfunga na kumtesa. Sasa hilo ndio lilikuwa ni hitimisho. Kwa sababu hamwezi kumfanya lolote kama hamjamfunga. Kwa Delila akaingia katika kumsaka Samson. Sasa Delila kila wakati akimwambia Samson, nieleze siri ya nguvu zako. Samson anamwambia, ukinifunga na kamba za katani. Anamfunga. Alafu yani nikiendaga mbinguni nasema da, huyu Samson ni wa ajabu sana. Yaani umeshajua kabisa mtu huyo ananitrack. Lakini unaendelea kusema tu, unaendelea kusema tu, unaendelea kusema. Akamwambia hunipendi kutoka moyoni. Ninajua hunipendi kutoka moyoni. Kama ungekuwa unanipenda kutoka moyoni ungeniambia. Samson likakaa sasa. Sasa huyu ananiambia simpendi kutoka moyoni. Akamweleza. Alipomweleza Delila akalala, tena Biblia inasema akalala juu ya mapaja. Delila akamnyoa Samson. Alafu akamwambia Wafilisti hao wanakuja. Samson akijua kwamba nguvu bado anazo, akanyanyuka. Wapi? Wakamkamata Samson. Walipomkamata Samsoni, kuna kitu ambacho kilitokea. Somea ule mstari wa 21.
Waamuzi mlango wa 16 mstari wa 21. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza.
Bwana Yesu asifiwe. Wafilisti wakamkamata. Manake wamejua kwamba huyu alikuwa anatutabisha kwa muda mrefu. Sasa the only thing ambacho tunakifanya, tumeamua sasa kumkamata Samson. Unajua siku zote ambapo nguvu za giza zinafanya kitu kwako, zinajitahidi kuweka mitego ya aina nyingi na hazikupati. Lakini siku wakikupata, nilikuwa kwenye wanawanu mmoja hivi, kama nimemwombea dada mmoja, nguvu za giza zika manifest. Wakaniambia kitu kimoja. Wakaniambia, yani huwezi amini, tumehangaika naye sana sana sana, lakini hatimaye tumempata. Nikamuuliza mpataje? Akaelezea alienda akala kwa boyfriend wake, wenyewe wakaingia wakaja. Akasema tunafurahi sana tumempata. Sasa mtumishi, ningeomba na wewe tu bargain, tunamfanyaje? Nikamwambia eh? Wakaniambia tuna vitu viwili. Kitu cha kwanza, akiingia kwenye ndoa asipate watoto, au sasa hivi kamaliza shule asipate kazi kabisa. Kwa hiyo mtumishi, unatuambiaje? Twende na issue ile ya kwanza ama ya pili? Kwa sababu umeshakuwa mateka. Kile chanzo ambacho kilikuwa cha nguvu zako kimeondoka.
Na sasa hivi wanaamua sasa wakufanyie kitu gani. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema wakamng'oa macho. Swali la kujiuliza, kwa nini waliamua kumng'oa macho? Kwa nini waliamua kumng'oa macho? Na nilikuwa najaribu kuangalia historia, wanasema kipindi kile Wafilisti walikuwa wanachoma chuma kinakuwa cha moto, alafu wanalifungua lile jicho lako, wanaweka kwenye mboni, mara ya kwanza, mara ya pili, alafu wanaacha. Kwa nini walikuwa wanamchoma hivyo? Kwa sababu walikuwa wanajua kabisa Samsoni alikuwa ni mtata. Kwa kabla hawajaenda naye kokote, waliamua kumtoboa macho. Sasa nisikilize, inawezekana hata wewe wamesha kutoboa macho. Kwa namna gani? Manake wamekutoboa macho yako ya rohoni. Kikawaida hapa si mnaangaliana. Sikia mtu ana macho. Lakini kuna namna macho yako ya rohoni hayaoni. Na kuna namna wanahakikisha wameshatoboa vizuri hayo macho kiasi kwamba kwenye kila tatizo ambalo unaliona unaona kama ni changamoto. Ngoja nikupe mfano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu wameshamweka kwenye himaya yao, ndio hapo wanaamua wafanye nini. Lakini kitu kinachotakiwa, Biblia inasema wakaamua kumtoboa macho. Manake Samson asione anapokwenda. Manake hata kama ni wewe hauoni unapotakiwa kwenda. Kila kitu unachokifanya kinabuma. Hebu mfunge kitambaa hapa Samson. Sasa huyu alikuwa ni Samson. Wameshamfunga. Wamemtoboa macho. Kwa hiyo kikawaida Samsoni anaona, lakini hana vision. Hajui anatakiwa kufanya nini. Ndio maana watu wengi sana wanajua kwa nini wameumbwa, lakini hawajui wanatakiwa kufanya nini. Kwa nini wanatakiwa kufanya nini? Kwa sababu macho yao hayaoni. Sasa nisikilize. Ukiwa ni mtu ambaye umeshatobolewa hayo macho yako, hauoni vizuri, kuna kitu kinatokea. Kwa mfano, Mungu alikuwa na mpango kwamba biashara itakao kutoa wewe ni biashara ya madini. Lakini as long as umetobolewa macho, kitu utakachokifanya, utasikia watu wanaongelea kwa habari ya tumbaku. Wanakuambia tumbaku inalipa sana. Alafu unageuka, unaweza kuelekea tumbaku. Lakini kule kuna biashara yako ya madini ambayo ilitakiwa kulipe sana sana sana. Lakini kwa sababu macho yako yametoboka, unaingia kwenye tumbaku. Na ukifanya hapa unaona haikulipi. Lakini ndani yako unajua kabisa kwamba ndani yangu Mungu kaweka neno la biashara. Na hata ukienda madhabahuni kutoka wapi, Mungu kaweka neno la biashara, lakini biashara yenyewe hauioni. Na ukiwepo hapa unafanyia biashara tumbaku, unajazwa madeni, madeni, madeni. Ukitoka hapa unaanza kufikiria ni sehemu gani natakiwa kuwepo. Unaanza kuhisi yamkini natakiwa kuwa kwenye kilimo. Kule hawakuonyeshi. Yamkini natakiwa kuwa kwenye kilimo.
Mtu anakuja na kusema bana, habari ya kilimo ni ina fursa kubwa sana. Kienda unavuna unarudi, unavuna unarudi. Tena biashara ya matikiti maji. Unatoka. Unakuja hapa. Unaanza biashara yako ya kilimo. Kumbuka umetoka kwenye tumbaku umekuja hapa. Unashughulika na biashara yako ya matikiti maji. Na wenzako walioko kwenye matikiti maji wanavuna. Na unaweza kuwa umezungukwa na shamba kubwa sana, na wenzako wote wanavuna isivyo kawaida, lakini wewe hauvuni. Matikiti yanakuwa. Inafika kipindi ukija kuangalia unakuta matikiti madogo kama mapera. Kwa nini? Kwa sababu macho yako yamefanyaje? Yametoboka. Kuna wengi sana hawajui nini wanachotakiwa kukifanya. Kuna watu wengi sana hawajui nini ambacho wanatakiwa kukifanya. Nisome mstari unaofuata. Huo baada ya kutobolewa macho.
Mstari wa 21. Wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza.
Subiri. Walipomng'oa macho wakateremka naye mpaka Gaza. Walipomng'oa macho wakateremka naye. Kwa hiyo hizo nguvu za giza zilikuwa zinampitisha kwenye maeneo. Kwa mfano, kama angekuwa ni mwanamke na wamebana katika eneo labda la ndoa, kitu ambacho ungekuwa anamuonyesha, wanampeleka kwa wanaume wa watu. Na huyu mtu anashangaa, inakuwaje? Mbona mimi kila wakati nikienda anatokea mume wa mtu? Kwa dada moja nilikuwa naomba naye, fanya baada tukaomba naye akatoka. Kwa na vifungo vingi sana. Alipotoka akaingia chuo, akamaliza mwaka wa tatu, akawa na mtu ambaye anategemea kuwa rafiki yake. Kwa akaanza urafiki, wakamaliza chuo, yeye akapostiwa Musoma, huyo mwanaume akabaki hapa Dar es Salaam. Wakawa wanaendelea na urafiki wa kawaida. Anampigia simu muda wote anaotaka, anapigia asubuhi, anapigia mchana, haina shida. Siku moja anaangalia kwenye Facebook, akakuta ni baba mwenye mke na watoto wawili. Akanipigia simu, kapanic, nikamwambia calm down. Akaja. Sisi tukawa tunajiuliza shida ni nini? Kumbe toka akiwa sekondari, kitu ambacho nguvu za giza kilikuwa kinafanya, walikuwa wana kazi moja tu ya kuhakikisha waume wa watu ndio wanamfuata yeye. Na hata yeye akiamua kuwafuata ni waume wa watu, waume wa watu, waume wa watu. Biblia inasema wakamchukua wakaenda naye Gaza. Kwa nini Gaza? Kwa sababu ilikuwa ni gereza kubwa sana. Lakini pia kwa nini walimpeleka Gaza? Kwa sababu walitaka wamtenge na wale watu waliokuwa nao. So, kwa hiyo watamtoa pale alipokuwepo wampeleke kwenye gereza la nini? La Gaza. Kwa hiyo unatolewa kwenye yale mazingira uliokuwepo, wanakutoa, wanakupeleka kwenye gereza jingine. Ndio maana kuna watu wengi sana wako kanisani, lakini vitu vinatokea, wanatolewa pale kanisani, wanapelekwa sehemu nyingine. Kwa nini? Kwa sababu wanajua wakiwepo pale kanisani lazima tu mtumishi wa Mungu atapita, atafanya deliverance na yeye atafunguka.
Kwa hiyo cha msingi ni kumtoa kwenye lile eneo. Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee kilichotokea.
Wakamfunga kwa vifungo vya shaba.
Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kuna vifungo vya aina mbili. Biblia inasema hapo kifungo cha shaba. Mtu wa kawaida walikuwa wanamfunga kwa vifungo vya chuma. Alafu mtu mtata kama Samson walikuwa wanamfunga kwa vifungo vya. Sasa nisikilize. Inawezekana nguvu za giza zimekuacha, zimekuweka kwenye hilo eneo ya himaya, uko kwenye himaya yao. Kama hauko kwenye himaya, inawezekana wamekutoa wakakutoboa macho. Biblia inasema wakaenda wakamfunga vifungo vya shaba. Kumbuka huyu mtu kabla alikuwa hana kifungo. Lakini hali ilipofikia, imefikia kipindi wanakufunga na vifungo vya shaba. Sasa nisikilize, watu wengi sana ambao wameokoka, vifungo vyao vingi havi vya chuma, vinakuwa vya shaba. Kwa sababu wanakujua kwamba ukichoropoka hapo, kama uliitwa kwenye familia, kama uliitwa kwenye nchi, wanajua kabisa the only thing ambacho tunaweza kukifanya ni kumfunga vifungo vya shaba. Kwa mfano, huyu ndio Samson kakaa kwenye himaya. Wanajiuliza tunataka tumfanyie nini? Lakini pia ikafika kipindi wakamtoboa macho. Lakini pia walivyoona wamemtoboa macho na haitoshi, kitu kingine wakaamua kumfunga vifungo vya shaba. Sasa nataka kuuliza, kati ya wote hawa wewe ni yupi? Muulize jirani yako. Asianze kukupa story. Wewe muulize afu geukia mbele. Umeshawekwa kwenye himaya, wanafikiria namna ya kukufanya. Lakini umeshakuja hapa, wamekutoboa macho. Kitu ambacho nakiona hauna vision kwenye maisha yako. Kila kitu unajionea sawa tu. Wakuambia ukawe mwinjilisti, unaondoka. Unaenda kwa mwinjilisti. Unaenda uko unafanya uinjilisti, wanakupiga chale kweli kweli. Si hauna huo wito. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, tulikuwa chuo naye, walikuwa wameenda kama kwaya, wakaimba wakaimba, watu wakawa wanaokoka sana. Kwa hiyo wakafikiria wakasema, watu wanaokoka sana hapa, ngoja tuweke madhabahu hapa. Sasa wakajiuliza, kwenye hiyo madhabahu nani atakayehubiri? Jamaa akasema, mimi nitahubiri. Tanga huko. Kwa akamwambia, utahubiri, sawa. Kwa hiyo akamweka akahubiri. Siku ya kwanza kapanda, kahubiri, watu wakaja wakaokoka. Siku ya pili kapanda. Kumbe wazee wa pale wamemwambia, aha, ngoja tumcheki. Alipopanda alikuwa amevaa shati nyeupe. Wakaja wakachanja chale hapo. Huko chini watu hawaelewi nini kinachotokea. Wamechanja chale mara kwanza, wamechanja mara pili, mara tatu. Wakaanza kumchanja chanja chale madhabahuni. Sasa jamaa ai ai ai, wanafikiria labda mwenzetu analimba. Akashuka. Mwamuzi nini anamwambia, nimechanjwa chale madhabahuni.
Kaja kanisa, ni nini ambacho kimetokea? Nikamwambia wewe ulienda kwa ajili ya kuimba. Wewe uinjilisti ulipata wapi? Maanake hapo umeshatobolewa macho. Kila sehemu unayoitwa unaenda tu, unaenda tu, unaenda tu, unaenda tu. Sasa katika hawa watu watatu, wewe uko wapi? Nisomee cha 4 ndio ambacho kinasikitisha sana.
Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa katoka hapa, kaja hapa, wamefunga pingu. Lakini kitu ambacho kinatokea, wanaamua kumsagisha. Na vitu ambavyo wanaamua kumsagisha ni kwa ajili ya Wafilisti, sio kwa ajili yake. Inafika kipindi unatoili sana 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 sana, lakini ishu yote ambayo unatoili nayo sio kwa ajili yako, kwa ajili ya mtu mwingine. Umekaa unasaga ngano, na hausagi kwa ajili yako, ni kwa ajili ya wengine. Jua, nilipomaliza kusoma nikakaa nikaa namtafakari Mungu. Nikamwambia Mungu, nakushukuru kwa sababu nilipo mimi ninakushukuru sana. Siko kwenye himaya, siko kwenye Gaza, gereza, siko kwenye kufungwa pingu, kufunga vifungo vya shaba, siko kwenye kusaga ngano. So wakati namfurahia Mungu, Mungu akaniambia kitu kimoja. Akaniambia, wewe hauko huko, ila wenzako wako huko. Sasa ukiangalia listi yote hii, unajijua sehemu uliopo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sehemu uliopo. Okay, let me ask you something. Wangapi wapo hapa? Wangapi wapo? Onyesha mkono wako. Hamna. Wangapi wapo hapa? Hamna. Wangapi wako hapa? Hamna. Mpo wengi. Ngoja nikwambie, katika listi yote kuna sehemu upo. Kuna sehemu upo. Ni kazi ya Mungu wewe kukutoa huko uliko. Hayo ndo mapenzi ya Mungu. Lazima utoke huko uliko. Bwana Yesu asifiwe. Wiki ijayo naendelea kidogo. Kuna vitu vya msingi sana. Alafu tutapata muda wa maombi. Naendelea kidogo alafu tutapata muda wa maombi. Na sasa hivi unaweza ukawa useme wiki ijayo nafikiri nitachukua mic tu. Mtu akimanifest niambie, "Hey, uko wapi?" Hivi vitu vyote ni halisi. Vitu vyote ni halisi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu simama hapo ulipo. Tutaenda kuimba hiyo nyimbo, alafu nitaenda kukupa prayer point.
Tena kumwambia Mungu, najua nimeitwa kwenye familia, najua pia nimeitwa kwenye nchi.
Hatua moja zaidi, Mwokozi nipe hatua moja zaidi, nipe hatua Bwana, hatua Yawe, hatua Bwana, moja zaidi, Mwokozi Yesu, Mwokozi Yesu, oh, moja zaidi, oh, hey, hey. Bwana nipe hatua, Mungu naomba hatua, Yesu naomba hatua.
Yes. Mwambie Mungu hatua moja zaidi.
Mwokozi wangu wewe Bwana, naomba Yesu, ni kiu yangu. Bwana, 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 hatua Baba ninaomba, Yesu ninaomba,
Yes.
Baba ninaomba, Mwokozi wangu, wewe unifundishaye, unipae neema, unipae nguvu, usinipite Bwana, usiniache Bwana, niko mbele zako Bwana. Hatua ninaomba, hatua ninaomba Bwana, hatua, hatua moja Bwana, moja Bwana, nifungue, nihuishe, uniponye, univushe. Zaidi.
Nataka uingie kwenye maombi. Mwambie Mungu, natamani kile chanzo cha nguvu zangu kiendelee kukua. Kama ni kusoma neno, kama ni kuomba, kama ni kuja kwenye ibada, kile chanzo, kwa sababu issue ni chanzo, ni chanzo, ni chanzo, ni chanzo, chanzo. Chanzo cha nguvu zako wewe ni nini? Chanzo cha nguvu zako wewe ni nini? Kama ni kumtolea Mungu sadaka, mwambie Mungu ukaniongeze zaidi kwenye hilo eneo la kutoa sadaka. Yes, kama ni nguvu, yani chochote ambacho kwako wewe ni chanzo, chochote ambacho wewe kwako ni chanzo, chochote ambacho kwako ni chanzo, hebu ingia mbele za Mungu kwa ajili ya hilo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Raka shete keramando koshadaba, raka sata karamando koshoto, rapa papa zeke teke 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 teke, raka zoko ramandika raka zeke kaba, jopo romondoko sata karamande, rapa sata karaboseka, rapa shete keramandoko. E Mungu, tusaidie, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana kwenye kile chanzo cha nguvu zetu, kwenye kile chanzo cha nguvu zetu. Kama ni kusoma neno, ukatupe ujasiri wa kulisoma neno lako, ukatupe ujasiri wa kulisoma neno lako, ukatupe ujasiri wa kulisoma neno lako. Rapa shata karamando koshoko reka kaka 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 zakarama ezataramando kolaba ozatakaramando. Kama ni kusoma neno, ukatupe ujasiri, ukatupe ujasiri, ukatupe ujasiri, ukatupe ujasiri wa kulisoma neno lako. Rapa shete keramandoko. Kama ni ujasiri wa kuomba, reke shete ramandoko hea rozo torobai loko rabasai ropo sakarabai. Mungu katupa ujasiri wa kuomba, ukatupa ujasiri wa kuomba, Ukatupa ujasiri wa kuomba. Rapa shete keramando koshoko. Ye rapa sata karamando. Natamani uendelee kuomba, natamani uendelee kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kwa sababu kazi ya shetani ni kuangalia kwenye asili ya chanzo chako, kwenye asili ya chanzo chako, kwenye asili ya chanzo chako, kwenye asili ya chanzo chako. Rakashata karamando koshokoramande. Rapasata karamando koshotorama. Rakasata karamando koshoto. Rebozoto koramande kerabazeke. Jika kaka leke rebosotora. Jata karamando koshoto korabasaka. Rapasete keramando. Yes, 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 yes. Yes, yes. Mwambie Mungu pia kama kuna eneo lolote ambalo umeshikwa, kwenye eneo lolote ambalo umeshikiliwa, labda wamekutoboa macho yako hauoni tena, labda uko tayari kwenye himaya yao, labda wanakusagisha ngano. Rapasata karaba sakaraba rekeshete keramando korabasaka. Yes, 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 yes. Ropo sete keramando koshaka rapasata karabasa karamando jete keramande keraba roba seke ramando koshoko rekasata karamando koroba rapasata karabasa keramando jete keke ramande kea ropo sete keramando ropo popo sheke ramando ropo popo sheke ramando rekabasata karamando. Yes, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu. Rapa seke ramando shoto rapa sata kaya. Yes, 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 yes. Kwenye eneo lolote, kwenye eneo lolote, kwenye eneo lolote, kwenye eneo lolote, kwenye eneo lolote ambalo upo, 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 ambalo upo. Yes, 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 yes. Endelea kumwambia Mungu, endelea kumwambia Mungu, endelea kumwambia Mungu. Rapa shete keraba sakaramandoko. Jeta karaba satakaramando.
Rapatozebrahete. Endelea kulia mbele za Bwana, endelea kulia mbele za Bwana. Pale ambapo umegundua umefungwa, pale ambapo umegundua macho yako yametobolewa, hauoni tena mbele, pale ambapo umegundua uko kwenye himaya ya yule mwovu, pale ambapo unajua nguvu za giza zimekuweka kwenye himaya yao, kuna mahali ambapo unapajua zamani ulikuwa na nguvu kubwa, zamani ulikuwa na uwezo mkubwa, lakini sasa uko chini ya himaya ya yule mwovu. Zamani ulikuwa na uwezo wa kuona mbali, zamani ulikuwa na maono makubwa, lakini sasa hauoni njia unaotakiwa kuiendea. Mlilie Mungu, mlilie Mungu. Hili ni neno limekuja kwa ajili yako, ni saa yako ya ukombozi. Kwa dakika moja, kwa dakika moja, kwa dakika moja, lia mbele za Bwana. Hata kama uko online, hata kama unatuangalia kwa njia ya TV, kuna eneo ambalo unajua umefungwa, na wewe ni Samson, umeitwa kwa ajili ya familia yako, umeitwa kwa ajili ya nchi. Familia yako inakungojea, nchi inakungojea, lakini umefungwa, lakini hauna maono tena. Hebu mlilie Bwana, hili neno lisikupite, hili neno lisikupite. Familia yako inakungojea, nchi inakungojea, unangojewa wewe. Lazima utoke kwenye hicho kifungo, lazima utoke kwenye hicho kifungo. Lia mbele za Bwana kwa hii dakika moja. Kuna eneo unalijua, uko kwenye kifungo, uko kwenye gereza. Ni gereza gani ambalo upo na unasaga ngano, unafanya kile kitu ambacho haujaitiwa, unafanya kile kitu ambacho sio calling yako. Lia mbele za Bwana ili Mungu akutoe kwenye hilo gereza, akutoe kwenye hiyo himaya ya nguvu za giza. This is your time. This is your time. Kwa hii dakika moja, lia mbele za Bwana. Angalia walioko nyuma yako, wanakungojea. Samson, watu wengi sana walikuwa nyuma yake wanamngojea, na wewe wako watu wengi wanakungojea. Hebu lia mbele za Bwana kwamba Mungu akuguse, sio kwa ajili yako tu, bali kwa ajili ya familia yako pia, bali kwa ajili ya nchi pia, bali kwa ajili ya dunia nzima, bali kwa ajili ya kila mmoja aliyoko nyuma yako. Mlilie Bwana, mlilie Bwana. Yes. Baba, tunasema asante kwa kuwa tunajua hili neno limekuja kwa wakati kwa ajili yetu. Kwa kuwa tunajua wengi tulikuwa kwenye magereza, wengi tulikuwa kwenye vifungo, Lakini hili neno limekuja kwa wakati kwa ajili wetu, na sisi tunasema asante kwa kuwa itakapofika ile siku ya kutoka kwenye magereza, ile siku ya kurudishiwa maono yetu, hautamwacha hata mmoja wetu, hautamwacha hata mmoja wetu. Tunasema asante kwa ajili ya ukombozi mkubwa ambao unaenda kuufanya kwenye maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mshangilie Bwana Yesu. You can do more than that. Mshangilie Bwana Yesu. Amen.